Mimi naitwa Dr. Alois Nzuki, ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii. Leo tuko hapa Mamlaka ya Bandari kupokea hii meli ya kitalii. Ni meli kubwa kubwa kiasi inayobeba wageni 450. Hii meli imekuja hapa alfajiri ya leo na itakuwepo kwa siku moja na baadaye itaelekea Zanzibar. Ya 450, lakini abiria ambao wamekuja hapa na meli ni kama 350. Lakini abiria watakaoshuka nimeambiwa ni kama 150 ndio watashuka, ambao wameshalipa na visa na kila kitu, ndio watakuwa wanakwenda mjini Dar es Salaam na wengine wanakwenda mpaka Serengeti. Lakini kama nilivyosema, sasa hivi duniani kuna meli kubwa zinabeba mpaka abiria au watalii 5,000. Ukipata hata 1,000 tu wakishuka kwa wiki, wakiingia kutembelea mji na kutembelea maeneo mbalimbali, kwa kweli ni faida kubwa sana kwa uchumi wa nchi. Biashara ya utalii wa meli una manufaa makubwa sana kwa nchi, kwa sababu sasa hivi duniani kuna meli kubwa ambazo zinabeba abiria 4,000 mpaka 5,000. Sisi Tanzania tuna bahati moja kubwa kwamba waandaaji wa meli hizo za kitalii wanaifahamu vizuri sana Tanzania, kwamba ukifika Tanzania hususan Dar es Salaam unaweza ukatembelea mji wenyewe, jiji lenyewe la Dar es Salaam, maeneo ya kihistoria, lakini pia kuna maeneo ya hifadhi za karibu karibu kama vile Mikumi, lakini pia unaweza kwenda mbali zaidi mpaka Serengeti, mpaka Ngorongoro. Kwa hiyo hilo wanalijua. Kitu pekee waandaaji wa meli wanachokiomba kwa serikali ya Tanzania ni kwamba pajengwe gati mahususi la kupokea meli za kitalii. Hapa tulipo unapoona ambako meli ipo, jana palikuwa pamejaa makontena. Kwa hiyo imebidi hayo makontena yaondolewe ili kusudi sehemu iweze kupitika kwa urahisi. Sasa kila mara unapofanya hivyo unasababisha hasara kwa mamlaka ya bandari, kwa sababu lazima wasimamishe shughuli zao za makontena. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, na ninashukuru sana mamlaka ya bandari wametuelewa, ndugu yangu mkurugenzi mkuu Injinia Kakoko amenielewa na tunakwenda vizuri, kwamba kuna katika upanuzi wa bandari sasa unaoendelea patakuwa na gati mahususi na patakuwa na jengo mahususi kwa ajili ya kupokea watalii wanaokuja kwa meli. Hili ni soko maarufu sana kwa sababu ukipata watalii 1,000 kwa wiki, ambayo inawezekana kwa sababu waandaaji wa meli wanatuambia tukiweza kuweka gati mahususi wataiweka Tanzania katika ratiba, wataiweka Dar es Salaam katika ratiba ya meli za kuja hapa kila wiki. Kumbuka sio kampuni moja peke yake yenye meli. Kwa hiyo kutakuwa kuna meli zinakutana hapa kwa wastani hata mbili, wakati mwingine hata tatu kwa wiki.
Tutaongea na mamlaka zinazohusika ili tuweze kutoa hilo wazo, tuweze kuona watalichukua vipi, lakini wazo zuri sana kwa sababu kwa kweli kuna watu hasa hawa ni watu wazima, wameshamaliza, hawana family, wana muda, so anataka anapapenda Tanzania akae tu for as long as he wants, miezi 3, miezi 4. Nadhani jambo ambalo tunaweza tukalizungumza.
Waliokuja na boti kubwa ya Silver Whispers wamewasili leo asubuhi na wanategemea kutembelea baadhi ya vivutio ambavyo viko hapa Dar es Salaam, nikiwa pamoja na kituo cha tingatinga ambacho kiko Oyster Bay, lakini pia watatembelea makumbusho ya taifa. Tunategemea pia kuna baadhi ya wageni hao leo wameondoka kwa boti kwenda kisiwa cha Zanzibar na wengine waliobakia wataelekea Zanzibar kesho mchana. Zipo fursa nyingi sana katika utalii wa fukwe. Kama unavyoona meli kubwa namna hii inahitaji huduma mbalimbali ambazo watalii ambao wanakuja na meli watazihitaji, ikiwa ni na pamoja na ujenzi wa kituo cha kupokea wageni wengi namna hiyo ambao wanakuja na meli kubwa kama hiyo, lakini pia mawakala wa utalii, kuna fursa ya wao Pokea wageni na kuwapeleka kuwatembeza katika maeneo mbalimbali. Wageni wanaokuja na boti kubwa kama hivi huwa pia hupenda kutembelea maduka na kununua bidhaa za nchi husika. Kwa hiyo ni fursa ambazo wajasiriamali wadogo wadogo hasa wa jiji la Dar es Salaam kunufaika kutokana na ujio wa meli kubwa ya Silver Whispers.